Hao vijana hawapendi kuangalia. Sayut. Riggs. Riggs.
Kolo. Kolo.
Waite Riggs.
Kapi. Fiti. Hodges.
Kapi.
Buba. Dada.
Nipunguze stress, tunazisukuma dimesti pangwa kando besti east mpaka west tuna seti.
Masensi mina iki kidaba nishawahi kisikia, kwani fala una esa jozimia anateta ati sio koro, acha basi ni washe kigoro.
Naweza sema tu today honestly tume lose the game because of our own mistakes. We started the game quite well. First 20 minutes we were on top of things. And we created a few opportunities. We were there in the game, but we made three mistakes back to back to back, and we were punished. And in high level, when you make such kind of mistakes, then it's normally very difficult to come back. So 3-0 at halftime, it was a mountain to climb, but the team showed great fighting spirit until the end. We didn't give up. We wanted really to make our fans proud, but at the end of the day, it wasn't to be. But we can't thank them enough for turning out in large numbers to support the team.
What next for Kenya when we play against Seychelles on Tuesday, considering the fact that mathematically we cannot make it to the 2026 World Cup?
Well, we still have to go and compete and fight for the country. We have to try and minimize our mistakes, learn from this game, what went wrong. We try to analyze the game in the next coming days and try to give our level best in the upcoming fixture against Seychelles.
Expect Olunga kufunga bao mbili. Kenya niko disappointed Muchiri hajaanza, lakini ni sawa. So mi Kenya najua tuna win leo. We can't lose at home.
I had played, I'll give you my honest assessment. If I had played Omija and Silvestre, and I played Bandi and Abud, we get 10. That's the honest truth. Yeah, so I have to be realistic also, you know. So, but yeah, it's a learning curve, and hopefully one day we'll get there. But for this, no chance, Baba, no chance.
Akina Olunga. Olunga supu imeisha kwa miguu. Aende kule China. China kuna mpira gani inachezwa huko? Kama si pesa ameendea huko. Coach angewacha ile lineup yenye ilicheza CHAN, tungepiga wale watu. Wale watu hawakuwa na mpira, walikuwa wanaangukia tu mpira. Hawajui. Kwa hivyo mimi naambia coach wa Harambee Star Ben McCarthy, ulifanya kazi mzuri Harambee Star kufika mahali tulifika, lakini advisor wako alikupoteza. Aungeita wachezaji wengine waingie kwa kambi walete swara. Ungewacha ile kambi ulianza nayo, wale vijana ungewawacha pale wa train, wakiingia kwa uwanja mtu auane pale. Lakini kuita wazee wale supu imeisha kwa miguu, hawawezi kukimbia. That is a lie. Uongo tu.
Mimi nimekasirika sana.
Olunga arudi Saudi.
Olunga arudi mahali alikuwa, anakuja hapa kutuwastia time. Ndio kuja huku hakuna cappuccino huku. Chopa upuzi lakini mnatufanya vibaya.
Lakini Olunga peke yake.
Olunga peke yake, wengine wako sawa. Aboud Omar, haki ya Mungu, wewe ni mchezaji mzuri sana.
Rais, tunataka tukumbuke tuliacha wapi maandamano.
Ati mnaanza kukumbuka Seychelles maana kuna game Tuesday tunacheza na Seychelles.
Mimi sitakuja, sioni kama nakuja.
Wapunguze bei ya ticket.
Kweli.
Wapunguze bei ya ticket.
Wameniwestia time kwanza na niliomba kazi sasa nikasema nenda kupeleka mtoto hospitali. Utaonekana huko kwa mtandao. Haina shida.
Sisi kama Wakenya wanawake hawajafurahia.
Olunga aende home. Aende home. Apeani ball. Apeani ball.
Aende home. Ape Ogam ball, Ogam ndo anafunga, aende home.
Na kochari acheze
Arudi huko kwenye alikuwa Qatar. Arudi Qatar bwana, huku si Qatar.
Na kochari acheze sherehe anogam.
Na imagine hawa ni walakisama sasa wakayole. Hawa ni walakisama sasa wakayole.
Arudi Qatar. Hatumtaki. Qatar, enda kafunge huko. Kama hataki.
Hawezi weka Ogam dakika ya 90 bana. Hapana, Ogam aanze game, Olunga kuja dakika ya 90 bana. Wewe unatokea Olunga mtu mrefu hata ashiki mpira hadi acheze na huko China. Tumeumia sana.
Tubadilishie captain sasa.
Na mrudishie kwa tatu yangu. Mimi nataka tatu yangu.